Zakayo shuka, shuka mtini, leo wokovu umefika kwako. Zakayo shuka, shuka mtini, leo wokovu umefika kwako.
Mstari ni ule wa 36 mpaka 39. Luka mlango wa 5 na mstari ni ule wa 36 na mpaka ule wa 39. Nami natangulia kusoma.
Amen.
Akawaambia na mithali, hakuna akatae kiriba cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu, na kama akitia amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na kile cha vazi kuukuu. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema ile ya kale ndiyo iliyo njema. Amen.
Amen.
Wapendwa watu wa Mungu, leo tunajifunza habari muhimu na habari njema. Yesu Bwana wetu, Yesu Bwana wa kanisa, anazungumza kuhusu habari ya Mafarisayo. Hii ni mithali, amezungumza kwa mithali, lakini anazungumza juu ya habari ya Mafarisayo kuonyesha kuwa wamejikita, wamejishika na njia ya imani ya zamani ya Kiyahudi. Kwa hiyo leo anazungumza na Wakristo wa leo, wala hakuna Mafarisayo hapa. Anazungumza na roho ya kila mtu, anazungumza na moyo wa kila mtu mahali hapa, kwamba ili tuweze kuelewa. Hapo mwanzo sisi tulikuwa hatufai hata kidogo. Mungu alitafuta njia nyingi sana ya kutuondoa katika udhaifu wetu, na mwisho, katika njia ya mwisho akamleta Mwokozi Bwana wetu. Yeye alikubali kifo ili aweze kutufanya wapya, ili aweze kututengeneza na kututegemeza. Bwana Yesu asifiwe, washarika.
Amen.
Na amekuja kutusaidia kutokana na udhaifu wetu tuliokuwa nao. Amekuja kutusaidia kutoka kwenye mwenendo, mtazamo na fikra iliyokuwa haifai, akatusaidia na kutufanya wapya. Sasa akizungumza juu ya mithali hii, wewe fuatilia maisha yako kwamba anazungumza nini na moyo wako, anasema nini kuhusu maisha yetu na ufuasi wetu na imani zetu. Mungu anasema nini leo? Ndugu zangu washarika, hapa kinachotakiwa sisi ambao tulifanywa wapya kwa thamani, kwa damu ya thamani, anachotaka tuishi katika neema hii ambayo ilituwezesha, neema ambayo hakika yake imetutofautisha na watu wengine. Kwa hiyo ni azime masikio yako kwa muda ili uweze kujua namna ya kuenenda katika ufuasi huu, katika Ukristo wetu, katika imani yetu, tujue namna ya kuenenda. Na jumla ni kwamba, jumla ya mazungumzo haya Yesu ni kwamba hatuwezi kuokolewa kwa seti za sheria, seti mbalimbali. Watu wana sheria, watu wanatazama katika sheria, na sheria ni tofauti na neema. Neema inaweza, sheria ilishindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuhusu mambo ya sheria, ndipo anawaambia Wafarisayo hawawezi kabisa pasipo kumkubali Yesu ambaye ni neema kwetu, ambaye Bwana Mungu alimtoa. Bali tunahitaji sana hiyo neema ya kututofautisha mimi na wewe.
Iwe kwenye familia, huu ni mwezi wa familia, ni mwezi wa masomo ya unyumba. Iwe ni kwenye unyumba, tuhakikishe ya kwamba tujishike zaidi na neema ya Mungu. Hatutaweza kwa namna nyingine, na hii tukifuatilia itatusaidia sana. Wapendwa washarika, tunahitaji sana mabadiliko ya uhakika kupitia imani zetu, kupitia Yesu Kristo ambaye ni nguvu yetu na Roho Mtakatifu ambaye anatufanyia utakaso mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na jambo kubwa ni kwamba umeokoka, nimeokoka. Tunajua hili. Tukishabatizwa ukasema na mkataa shetani na kazi zake zote, manake tumemkubali Yesu. Mimi nimeokoka na bila shaka wewe umeokoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa na kwamba tunampenda Yesu, yaani upendo wetu kwa Yesu uonekane, kwa sababu ametufanyia mambo ambayo peke yetu tusingefanya, sheria isingeweza kufanya, mambo ya kibinadamu yamefeli, lakini yeye Yesu akaweza. Kwa sababu hiyo, kwa hayo yote, kinachotakiwa ni sisi kujitofautisha na watu wengine, watu wa mataifa wasiomwamini Yesu kwamba ni Bwana. Hii ni neema, tunatakiwa neema inayoweza kututofautisha na watu wa mataifa. Na hii ni nini? Inawezekana unasema wazungumza nini hasa? Kwa sababu tukiwa hapa nyumbani, tukiwa nyumbani kwetu, tukiishi huko, tukiwa mtaani, tukiwa popote, ni lazima ile neema ya kututofautisha ikae juu yetu. Sisi tuwe tofauti na wale watu ambao hawamwamini Yesu kwamba ni Bwana. Kwa hiyo tofauti yetu na watu wa mataifa lazima ionekane. Ikionekana haionekani, maana yake kuna mahali tumefeli. Ndio hivi viriba ambavyo vinapasuka vinakuwaje? Yaani mambo kama haya, somo tulilolisoma inatuhusu sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Unamwamini Yesu, omba Mungu akupe neema ya kukutofautisha tusipate hasara. Bila hii neema ya kututofautisha, maanake tumekula hasara kila wakati kwenye maisha yetu, kwa kuwa ile neema ya Mungu haitutofautishi na watu wengine. Kuna faida gani ya wokovu kama neema ya Mungu haitutofautishi? Kwamba watu wengine wakienda kwa waganga wa kienyeji na sisi tuko, ina maana gani? Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wakichukiana, wakiumizana na sisi tupo, maana yake nini? Lazima tutake neema ya kututofautisha kwamba sisi ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni tofauti kati ya Wakristo na watu wa mataifa, watu wasiojali, watu ambao hawana Mungu, ambaye kwa kweli hana nguvu yoyote. Sisi tofauti yetu ni nini? Tafuta hiyo tofauti ikusaidie, mimi nisaidie. Mara kadhaa nawaambia jamani, katika familia za Kikristo kuna chuki nyingi, kuna chuki za kutosha. Hiyo neema ina maana gani ikiwa hatutatofautishwa kwamba sisi ni Wakristo, tunajua habari ya upendo wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Watu wengine wakichoka na sisi tusichoke. Tumwombe Mungu kwamba